Sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kudadavua vizuri sana, lakini mimi ni dereva na ni dereva mwakilishi wa madereva ambao wameshindwa kutoka kule kufika hapa, na madereva hawa kitu kikubwa wao na gumzo lililokuwepo katika magrupu yetu ni maandishi na sio hakiko chochote kusikia wewe, kwa sababu zifuatazo. Anasema sisi upande wetu ni wazuri sana kwenye kuongea, lakini sio kwenye vitendo. Madereva ndio tunaonyanyasika kule, sisi ndio tunanyanyasika kule upande wa madereva. Lakini mimi naomba tu niwaambie madereva wote kwamba wote tunasubiri kauli moja ya kwamba gari zitoke. Hakuna ambaye hajamsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nimalize kwa kusema hivi kwamba kuna msemaji ambaye tumemteua kwa ajili ya kuwaruhusu madereva hawa waendelee na safari.
Asante sana. Msemaji yuko wapi?
Rafiki. Lakini sisi ndio madereva tunatumia njia hii hapa zaidi ya miaka 10. Ili swala la kuja kutuweka hapo kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku, saa ngapi ndio tunavuka, hilo halikubaliki tena. Kwa sababu barabara hiyo wanayosema ni mbaya, ndio tunatumia ni zaidi ya kilomita 300 400 hapa ni mbovu hivyo hivyo. Kwa sababu sisi ndio madereva tumekubali hii tunaweza kuitumia miundombinu wanasema ni mibovu hivyo hivyo. Aidha kama tusubiri watengeneze au tuendelee kutumia. Kwa sababu umekiri wamekwambia miundombinu ni mibovu. Na wao unataka tuende serikali ipate mapato kuuza mafuta. Sasa tunaendaje na miundombinu mibovu? Wakubali tupishane au tukae tusubiri watengeneze.
Tuliwatuma viongozi wetu kuja kwako, tulitegemea wao watuletee mrejesho, lakini hakuna kilichoharibika baada ya kufika. Lakini sisi kusema kwamba tumekwamisha uchumi wa nchi yetu, mimi naweza nikasema kwamba hatujazuia bandari yetu, kwa sababu tunapakia mizigo bandarini kule. Bandari yetu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa nafikiri ina operate. Hakuna, hatujazuia chochote. Umetaja swala la kujaza mafuta, nafikiri kila gari hapa tunajaza mafuta kwa ajili ya safari kuelekea tunakokwenda. Hii yote ni adha ya nchi ya Zambia. Tulitegemea hapa kwa sasa tutakutana viongozi wa Zambia ili nao watatue hili tatizo. Lakini kiongozi kulitatua wewe hapa alafu sisi twende huku tukataabike, ni sawa na mtoto wako umwambie kwamba bwana, yani anakuambia baba kule wanabaka, alafu umwambie wewe nenda tu. Tusimumunye maneno. Yaani sisi tuvuke tukaendelee kutaabika mpaka tarehe 17 utakapokaa na hawa watu. Lakini kwa kweli mimi binafsi kama mimi tunakuomba kiongozi, tusubirie tarehe 17 ukae na hawa watu.
Namaliza.
Nimemaliza.
Nakushukuru sana kwanza kwa kuwa.